Mnakasikiaje? Awinja. Si chakula, si kurembesha nyumba.
Hapo kwa kurembesha sana sana. Mnataka mimi sipatishangi. Kama ni blue, it's blue on blue. Carpet blue. Nguo zangu zenyewe blue. Curtain, vitambaa. Ah, mimi hapo kwa fashion ya nyumba.
Hapo
Sichesangi.
Nyumba gani? Producer, nyumba gani wanaongelelea? Eh? Nani hajui mwanamke anataka kuwa kama mimi? Nani hajui huyu mwanamke mimi ni role model wake? Huyu si ni wannabe? Yaani mwanamke anakuja kwangu, anaona nimefanya kazi yangu ya interior design, ananikopi. Hiyo nyumba imejaa colors. Ukiingia nyumba unasikia kizunguzungu.
Mmeshindwa mpaka na mboga yake. Mtashindwa kwenda choo hapo.
Awinja tumekula. Na hapo umetuweza. Haka karesipe mpaka utanipatia.
Ati recipe. Recipe gani? Kama kuna mwanamke ajui kupika ni Awinja. Sababu chakula zote yo tupikia lazima tuweke mushereha. Kuku mushereha. Chai mushereha. Ugali mushereha. Keki. Keki mushereha. Recipe. By then navumilia hii chama.
Ah, hii food ilikuwa tamu sana. Ni kama hii nyama hata umeibake. I like it.
Call me Tepeka. Na sio Repeka.
Hii najua nikienda kupikia Onesmus wangu itakuwa bonge la surprise.
Agatha alisema nini? Ati anafikiria yeye ndo the real goat wife. Atuulize sisi. Na tu bwana yake Onesmus ako na the real goat wife huko ushago. Na watoto wangapi? Watoto 10. But anyway, mimi sijasema. Let me just zip.
By the speaking of wazee, umetaja Onesmus wako. Nani Awinja?
Wangu.
Nani Osoro mbona tumpatangi hapa tukikuja chama? Kwani ako wapi?
He's not always here.
Unajua hata ukitaja jina yake nasikia na blush. Ati mbona mzee wako hatushai kumpata hapa tukikuja chama? Kwani mimi ni mjinga? Kwanza ako kafani kanafikiria mimi ni mjinga. Kila wakati tukiwa na chama kwangu kana kuchanga kamevaa nguo imempana pana imechora milima na mabonde ndio Osoro wangu wamuone. Eh? Na nani achui anapaka mafuta ya Ozempic kwa masehemu ndio zitokeleze. Na si wifu by the way. Ah, say to truth and the truth set you free. She.
But mimi niko na concern, guys. Kila time tukiwa na chama tunafanya tu kwa Awinja. Mbona tusifanye kwa nyumba ya mtu mwingine?
Ai, shida iko wapi na kwangu?
Unajua chama inafaa kuwa inaenda kwa kila mtu, kila mtu. Sio mtu mmoja kila wakati.
Aya, sawa basi, wengi wape. Wengi wape. Haya, kwa hivyo tumeelewana, chama next.
Kwa Zaituni.
Yes.
Unajua huyu Agatha na Fanis, kama sio mimi, haya wangewahi kukutana na Satuni, wanafaa kunishukuru sana. Unajua mimi Satuni nimemjua kitambo. Hey, Satuni nimejuana naye mnamo 1989 akiwa 30 years. Mimi nilikuwa mdogo, nikitani nilikuwa bado nanyonya. Na hata vile unamuona hakukuwa na kaifi. Satuni alikuwa mweusi tititi, kisa yenyewe saa 3:30 ya usiku. Hii rangi unaona ya sahi? Ai, simuniulize. Hii ni mkoroko tupu. Msichana ametoa tinda. Pale Mombasa ausaunge mkosa hata kidogo, na mimi sitawadanganya. Huyu Satuni amepulichi kila mahali, mahali imekataa ni wapi? Sitawadanganya. Bwana director, huyu mwanamke ni moga naye mara mingi. Hapa kwa kinyambisi imekataa kutoka rangi kabisa. Oh, msichana dema bleach bonde skin,
Them a bleach, them a bleach out them skin, them a bleach.
Chama tunayo hatuna? Tunayo. Wazee sio kwa wazee.
Wazee.
Kwanza huyo Satuni asifikirie sikukuwa namuona hapo na Fanis wakinifanyiana na vile tumetoka mbali na yeye. Hakwende huko na hizo vitu wanaita peppy hairs. Nywele ziko na maturity ameshikanisha huku na super glue anaita peppy hairs.
Hii chama ikizunguka ifike mwisho, mi natoka hii chama. Natoka.
Wewe usiwahi pishana na mimi tena ati hakuna samaki ya 150 bob. Hii ni nini? Live and direct. Hii unaona hapa ni samaki ya 150 bob, ukipenda wanichwani, wanichweza, one niche only at Victory Farms nani. Na inatoka Lake Victoria ama ukipenda Lake Viki, very fresh. Na ukikaa hii si asikangi, kuja nikuonyeshe. Na ukitaka kujua samaki yako ni fresh, angalia hiyo gill inafaa kukua red. Tayari at Victory Farms wamekurahisishia kazi. Unaona washatoa scales. Unaona hakuna scales na wamekutolea pia garagari ya ndani ama ukipenda matumbo pia unaona safi, hakuna kitu. Kwa hivyo wewe kazi yako tu ni ukifika tu nyumbani ni kuiosha na kuanza matayarisho.
Gagol gagol ga tema. Okay, hii napenda tu nikigawanya hivi kwa sababu saa zile nakula ninaweza kujua nimekula hii kipande, next ni hii, next ni hii. Ama saa zile kama wewe ni mtu wa kupaka spices, unaona inakurahisishia kazi. Mimi sitaki mambo mingi, napaka tu chumvi peke yake, lakini wewe ukitaka unaweza kuweka viungo zako, ma spices here and there. Mimi ni chumvi peke yake, alafu ni deep fry. Samaki yangu ikidrain maji, ikimwaga mwaga maji, mafuta yangu nayo inatokota. Kitu nataka kufanya nitakaranga kitunguu yangu na nyanya. Nyanya ikiiva iva, si ati nitachanganya na samaki, hiyo nitaiweka on the side. Samaki itakuwa deep fry. Mambo ndio kama haya. Samaki nime deep fry, niko na mboka yangu, lakini kama huna mboka usijali, kwa sababu unaona vile nimekaranga nyanya na kitunguu kando, hivyo unakula na imekutosha. Sasa mimi kwa sababu yangu ya kupenda deep fry, kwa sababu naipendea hii. Ni crunchy, ina ratire. Wacheni kuniangalia hivyo na tamaa jamani, mtanitia ndege. Haya, sawa, najua mnajiuliza, sawa Winjo umetuambia samaki ni 150. Tumeona kutengeza ni rahisi. Haya, tunachukua Victory Farms wapi? Ni rahisi. Victory Farms wako na kitu inaitwa branch locator. Chukua simu yako ango. Haya, una dial *617*13#. Haya, ingia pale. Ukiingia pale sasa unaenda kupata ya kwamba Victory Farms wako na branches kwa counties tofauti tofauti. Wako nayo Nairobi, wako nayo Western, Kisumu, Mombasa, etc etc. Umeingia hapo Nairobi, utaona branches zote zako ndio hizo, sijui Bombolulu, Garden Estate, Imara Daima, Jogoo Road, Juja, Juja Road, Kahawa Wendani, Kahawa West, Kangemi, Kangundo Road, Saika, Kariobangi North, Kariobangi South, Kasarani, Kawangware, Kayole, Keroka, Kangemi, Kibera, Kitengela, Lakisama, Machakos, Makongeni, Thika, Mathare, Mlango Kubwa, Mlolongo, Mwiki, Nairobi West, Ngara, Ngong Town, Pipeline, Rongai, Ruai, Satellite, Syokimau Depot, Thika, Umoja, Utawala, Yaya. Last but least, Zimmerman. Sima hiyo kitu, sima, sima. Mimi sijafurahi. Sijafurahi kabisa.
Kwa nini?
Sijafurahi kwa nini na pesa yangu imechelewa tena?
Ni mapema sana kuanza kukasirika.
Si mimi ndo nakula chama.
Si unakula chama.
Mtu ameleta confusion yote ni Masi. Masi, kama hii chama inakulemea si utoke.
Imagine Banis, ni pesa tu ilichelewa.
Hakuna mambo na kuchelewa. Kama uwezani wacha kujisindiliamo.
Mimi bado nakwama hapo pa, si yeye anakula chama. Kwani atakula chama kila wakati?
Si mtoe kitabu msema kweli?
Na si kitabu mimi ndo nilikuwa nayo.
Hapana Agatha, imagine yeye anapata.
Hakuna. Masi si Winja ndiye alikuwa number 1.
Ningekuwa namba 1 kila mtu angechua, ningekuwa nimebadilisha mavitambaa kate na makapeti ya hii nyumba.
Zake mbaya.
Maraya.
Maria.
Habari zenu?
Wachana na habari zetu. Unafanya nini hapa sasa? Maria, unafaa kukua shule. Mimi sina school fees balance. Nilipa kila kitu. Ama umeanza kucheza na pesa yangu wewe?
Hapana ma'am, si school fees.
Ninajua. Huyu ako na mimba. Unaona hizo macho? Hizi macho ni za mtu wako na mimba.
Na mapua je?
Ndio hiyo mapua imepanuka pa pa pa. Kucha hapa. Fanya ha. Nimechua. Hiyo harufu ni ya mtoto kijana, huwa amepepa mtoto kijana.
Auntie Awinja.
Nyamaza, sima hiyo kinanta. Yaani wewe wengine wakiwa kwa darasa wanasoma biologies, wewe unafanya biologies practicals, practicals huko nje, si ndio?
Na hata una haya. Yaani vile mamako anang'ang'ananga kulipia school fees, umeamua utamwaibisha.
Nimejua shida iko wapi. Hii ni laana ya familia. Unaona huyu Agatha, ile wakati alipata mimba ya huyu mtoto wake huyu, alikuwa form 3. Like mother like daughter. Hii ni laana. Inaitwa general cousin. Generational curses.
Sina mimba, nimefukuzwa shule juu sina sabuni.
Sabuni? Sabuni aje?
Sasa sabuni si ungeomba mtu uko shule. Sabuni ni kitu ya mtu kufukuzwa.
Nimechoka kuomba sabuni yenye mama alinibaia, packet moja inaisha na 2 weeks.
2 weeks? 2 weeks. Wewe unashtuka nini na ni wewe ulinunua? Agatha, yaani nakuangalianga hivi naona wewe ni mtu mjanja, kumbe hauko on the know.
Niko on the know.
Ungekuwa on the know, ungekuwa unajua Geisha ndio sabuni strong na haiyeyuki kwa maji haraka.
Geisha.
Yes, Geisha ni long lasting and it will serve you for a very long time. Kwanza weka mam vile unaitumia peke yako shule, it can last you the whole term.
Mkongosi, nipatie hizo, hiyo mzigo iko hapo nyuma ya chini ya TV. Sio hizo hizo zingine, hiyo. Acha nikufunze Geisha ndio hii. Sema G E I Geisha. Geisha. Ndio hii Geisha. Unaona? Hii yake ni kani? Rose na honey soap. Sio Rose ule jirani yako, Rose maua. Wewe kwa sababu wewe ni kama mtoto wangu.
Kuna roho nzuri kama yangu kabisa. Sio kama ya mamako. Shika, nimekupea.
Saidia Agatha.
Traditional unapeleka soko. Najua unajua kusoma. Na niacha nikupatie pia hii. Hii itaka.
Asante Auntie Awinja, lakini hapo kwa mimba hujaniambia vizuri.
Ai, a woman is to err.
Sasa nataka nimalize shule, niende uni, ni make mom proud, alafu hizo vitu zingine ndafikiria baadaye.
Ah, matamshi haya sio mageni jijini. Hata mama yako akiwa kwa hiyo class alikuwa anaambia hivyo mama yake, nataka nimalize shule niende form niende uni.
Ai, Awinja, achana na mtoto.
Eh, mtoto huyu ama mtoto huyu.